Mengi sana ambayo yanafanyika pia pale shirikisho la soka nchini Tanzania, na wale watu hawawi punished kwenye mtindo huu. Yaani viko baadhi ya vitu vya ovyo vinafanyika kwenye shirikisho. Kama tumeziweka hizi sheria kwenda kufanya kazi kwa watu wote, pengine fairness ingeweza kupatikana. Kwa mfano, hii issue ambayo imeenda kupelekea Haji Manara amefungiwa. Wote tuliona video. Rais wa TFF naye pia alitaka kwenda kumpiga, yaani rais naye alitaka kwenda kupigana na Haji Manara. Video zinamuonyesha. Lakini kwa upendeleo tu ambao hauna mpango wote, hii kamati ya maadili ya upande mmoja ilimuita Haji peke yake. And I said, hawa ni watu ambao wote walitaka kwenda kugombana na wote waliamuliwa. Unawezaje kumwita mtu mahakamani ukamwita mtu mmoja? Kwa hiyo utaiona ni aina ya kamati ambayo nayo pia iko kwa ajili ya kufanya tu shughuli za watu wengine. Tumewahi kuona kamati za maadili za wenzetu zikimfungia mpaka rais wa shirikisho la soka duniani. Aliondoka kutokana na kamati hizi ambazo zipo. Lakini sisi tuna kamati ambazo, kuna kamati ambazo zinaweka mwanya mkubwa kati ya watawala na watawaliwa. Rais wa TFF amewahi kunukuliwa akiponda, akiingiza mpaka siasa za nchi. Wakati yeye ni rais wa TFF, akiponda mpaka vyama vya upinzani. Akienda zaidi na kuwananga Ukawa na nini, lakini alibakia pale pale. Angekuwa amefanya matukio kama hayo mwanafamilia mwingine, angekuwa ameambiwa anafungiwa miaka 2 kujihusisha na mpira nje na nchi, nje na ndani ya nchi, faini milioni 40 inatolewa.
Sawa. Ange na adhabu.
Kwa hiyo hata kamati ya maadili yenyewe ndio maana nikasema hatuwezi tukaendesha mpira wetu kwa kamati ya maadili ambayo kazi yake ni kudili na upande mmoja tu wa watawaliwa na kuwalinda watawala.